Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Ladies and gentlemen, karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Happy Sunday by the way, tusalimiane tupashane mahala ambapo tupo. Kama uko nchini Kenya, please to mark register, niambie tu county ama uniambie sehemu ambayo upo. Na kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kuniambia taifa ambalo unanitazama kutoka kwalo. Tuendelee kusonga mbele tukiwa tumemark register. Kufika uchaguzi wa mwaka 2027, Rais Ruto atajipata amesalia yeye peke yake ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Msije mkaseme eti kwamba Raila Odinga atamuunga William Ruto uchaguzi ama atamuunga William Ruto mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Raila peke yake amekuwa akishikilia kwamba yuko ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa mkopo, na ifikapo 2027 ataweza kumsapoti mtu mwenye atapenda ama chama chake cha ODM kiweze kutoa mtu ambaye atakuja kugombea kiti cha urais. Hayo yakiendelea, William Ruto ameweza kupata pigo baada ya chama ambacho kiliweza kumsaidia kupiga kampeni za mwaka 2022 kujiondoa ndani ya serikali. Chama hichi ambacho kinaitwa Devolution Empowerment Party DEP, popularly known as Mbas Party, kimeweza kutangaza wazi kwamba wameondoka ndani ya serikali. Chama hichi ambacho kinaongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi pamoja na viongozi kama vile Lenny Kivuti wametangaza peupe kwamba sasa hivi hawana uhusiano wowote na Rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba chama hichi kiko na asili ya Mlima Kenya. Mwenyekiti wa chama hicho cha Mbas aliyekuwa seneta wa kaunti ya Embu Lenny Kivuti pamoja na party leader wa chama hicho cha Mbas Party ama ukipenda Devolution Empowerment Party Kiraitu Murungi pamoja na deputy party leader wake Titus Ntuchiu waliweza kusema kwamba wameafikia kujiondoa kwenye mrengo wa serikali, na sasa hivi kitu ambacho wanataka kukifanya ni kuanza grassroots mobilization, wakijiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao wa eneo bunge la Mbeere North baada ya Geoffrey Ruku kuchaguliwa na Rais Ruto kuwa waziri wa utumishi wa umma ambaye aliweza kuchukua nafasi yake Justin Muturi Biden ambaye William Ruto aliweza William Ruto aliweza kumfuta kazi baada ya Justin Muturi kumwambia Mheshimiwa Ruto kwamba amalizane na mambo ya abduction pamoja na aweza kuwafanyia wananchi kazi. So kulingana na hichi chama wamesema kwamba watafanya kazi na William Ruto ama watafanya kazi na mrengo wowote endapo watahusishwa kwenye utendakazi ama kwenye ratiba za muungano wowote ambao wataingia.
The Mbas Party is non-aligned. The Mbas Party is autonomous. The Mbas Party is independent. We are currently not in any formal coalition with any political party. And you know, all those agreements, the coalitions, they are all registered with the Registrar of Political Parties. So we have no agreement registered with the Registrar of Political Parties with any party. We don't have such an agreement with UNDA. We don't have such an agreement with NARC Kenya or any other party, for instance. So we stand an independent party, not in any coalition as of now.
Ladies and gentlemen, chama hicho cha Devolution Empowerment Party Mbas chake Kiraitu Murungi pamoja na Lenny Kivuti kinajiondoa kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto siku chache tu baada ya chama ambacho kinaashiriwa kwamba ni chake Justin Biden Muturi kuandika kuelekea kwa msajili wa vyama kwamba wanajiondoa ndani ya serikali. Vile vile chama chake Justin Muturi kinaitwa Democratic Party of Kenya kiliweza kumwandikia msajili wa vyama kwamba wanataka kujiondoa kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Vile vile chama kingine ama chama kingine kutoka eneo la Mlima Kenya chake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Fernandes ama Ferdinand Waititu cha Farmers Party kiliweza kujiondoa ndani ya serikali baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Unahisi ni kwa nini chama hichi cha Devolution Empowerment Party DEP chake Kiraitu Murungi mwenye aliweza kuchangia kuondolewa mamlakani kwake Kawira Mwangaza wameamua kujiondoa kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto licha kwamba waliweza kumsaidia kupiga kampeni za mwaka 2022. Kama wewe ni mgeni, wacha tuniweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji, tuendelee kupashana yale yote ambayo yanatendeka. Number 1, hichi chama cha Mbas kinasema kwamba kimeweza kujiondoa kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza due to what they term as suffering public marginalization and lack of a formal coalition agreement. Wameweza kujiondoa kwa kile ambacho wanasema kwamba hakuna mkataba ambao unafuatwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kwa sababu gani? Wanaeleza kwamba serikali imekuwa ikitenga chama hicho kwa mambo muhimu ambayo serikali inafanya. Yaani, in short, chama hichi chake Kiraitu Murungi wanasema kwamba kuna mambo muhimu ambayo Rais Ruto anayafanya ambayo wanahisi kwamba kabla hajaweza kuyafanya anapaswa ama wanapaswa kukuwa consulted, kuulizwa, kushirikishwa. So na wao hawajaweza kushirikishwa. Number 2, wanasema kwamba uteuzi mwingi ambao Rais Ruto amekuwa akifanya ndani ya serikali, hakuna hata uteuzi mmoja ambao chama hicho cha Mbas Party kimeweza kupewa. Mfano, wakaweza kusema kwamba ODM iliingia mamlakani wakapewa mawaziri. Kila chama kimeweza kupewa mkate wake, kama vile chama cha Alfred Mutua kiliweza kupewa waziri Alfred Mutua, lakini kulingana na wao wanasema chama chao cha Mbas Party kimekuwa kikilengwa, yaani our voice has been ignored. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 3, wanasema kwamba William Ruto hajaweza kuwafanyia wananchi kazi, na kulingana na wao kama Mbas Party hawawezi wakavumilia kuendelea kukaa ndani ya serikali ambayo haiwafanyii wananchi kazi. Kwa hivyo ni mzuri ama ni vema waweze kujiondoa kwa hiyo serikali ambayo haitaki kuwajali wananchi, because nikiwanukuu walisema kwamba our people are suffering, yet those in government who we supported are silent on this matter affecting ordinary citizens. We cannot be bystanders anymore.
Wanaeleza kwamba wanaelewa kwamba wananchi wanazidi kuteseka. Ahadi ambazo serikali iliweza kupeana kipindi cha kampeni hazijaweza kutimizwa. Wanazidi kupeana ahadi nyingi, na kwa hivyo basi yeye ameona kwamba ama wao wameona kwamba ni heri waweze kujiondoa kwa sababu serikali hii inaonekana kwamba haimjali mwananchi. Number 4, and this one is very important. I think Kiraitu Murungi na wenzake wameweza kugundua kwamba eneo la Mlima Kenya limehama kutoka kwa serikali. Yeye kama mtu ambaye maybe analenga cheo chochote mwaka 2027 amegundua kwamba Mlima Kenya sasa hivi it is anti-Ruto. For him to win any seat in Mount Kenya, he must be against Ruto. So that is the reason as to why maybe he has decided to dump President Ruto's Kenya Kwanza government. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you, ladies and gentlemen. God bless our channel. Asanteni sana.